Okay, inakuwaje? This is Drama TV, mimi ni Tage Kevo TZ, Mr. Content does my name. Sio bwana, make sure una subscribe, like, comment na kushare kuweza kupata all favorite update kupitia channel yako pendwa Drama TV. Today nipo na one of the best artist wanamuita Swaga Boy, ni moja kati ya wasanii ambao bana wanakubalika hapo kutoka mini Checheni, au sio bana? Inakuwaje manige? Fresh kabisa. Harakati za semaje?
Fresh ndugu yangu.
Upo good.
Unyama kabisa.
Na umetinga mzee wangu.
Bwana, hiyo kawaida mwanangu, si unajua tena jina la Swaga.
Jina la Uswaga.
Kama yeah, kama hivyo na
Mapigo ya wewe amekaa. Au sio? Bana, director wangu hebu muoneshe kwanza kwa chini jinsi alivyoua.
au unyama ni mwingi mwanangu.
Unyama ni mwingi au sio?
Watu wenyewe si wanaona, sio kwamba niongee tena ni.
Really? Ni kweli kabisa.
Jina langu Swaga.
Bana, tuambie upo location ya wapi maana hapa sio nyumbani mzee wangu.
Hapa hapa ni nyumbani Nyarugusu. Nipo Nyarugusu, nipo Checheni kati.
Checheni. Au sio?
Nimeamua kufanya video hapa. Hii sio official, ni remix ya video.
Ni lyrics.
Nimeamua kufanya hivyo kwa sababu niliona siwezi nikaposti audio, nikaona basi nifanye video kama hii.
Kabisa. Bana, tukianzia kwa chini, hebu nioneshe kwa chini hapa, tukianzia kwa chini kwanza, huu dudu hapa umekula shilingi ngapi mtu?
Hii ya 250,000 hapa.
250,000.
Yeah.
Tukija kati hapa.
Hapa kati hapo ni 45,000.
Au sio? Kwa nini wasanii wanapenda sana kuvaa mikaba aina hii hapa?
Unajua mikanda, hii mikanda ni ya kistaipo special msanii, kwa sababu hauwezi kukuta mchungaji anavalia mkanda kama huo. Haiwezi ka make sense. Wala ukakuta mtu amevaa suti afa akavalia mkanda kama huo. Huu mkanda una pigo zake.
Kabisa.
Kama hivyo. Ndio maana unakuta wasanii wanapenda vitu kama hivyo, kwa sababu unakuta wanavalia jeje, wanapiga kipenzi kikubwa, modo kama hivi, unakuta wanatimba na mkanda unakuwa ni unyama zaidi. Yeah.
Naposema neno swaga, swaga ni mtu ambaye huwaga anapendelea vitu gani zaidi sana kwenye shooting? Ni lazima vitu vingapi lazima awe navyo uhakika?
Yaani vitu ambavyo huwaga nazingatia ni huyu jamaa cheni,
O jamaa. Kabisa. Huu ubaridi
kama hivyo na chini yani.
na chini.
Waga ndo nazingatia zaidi.
Kwa nini zaidi sana tukiangalia kwa hapa hivi, ni kwa nini zaidi sana upendelee pete?
Pete ni kitu fulani ambacho kinapendezesha mikono.
Kabisa.
Kwa ni kitu hata maana mimi napenda kuzoesha sana kuchezesha mikono. Sasa mikono haitaki kuwa utupu, yani inakuwa ipo yani ipo normal, yani inakuwa ipo sawa.
Kabisa.
Kwa hiyo natakiwa nivae pete nini hata nikichezesha mikono nakuta unyama yani kama hivyo. Yeah.
Okay, tukisema kuhusiana na kitu ambacho unakiandaa kwa sasa hivi hapa, ni goma la funga mwaka ama tunaanza nalo Januari?
Hii ni funga mwaka.
Ili funga mwaka.
Kuna ngoma lingine ambalo litafungua mwaka ambalo nimeimba na Edingo.
Kabisa.
Dingo si unampata?
Dingo nampata yo.
Dingo ya. Kuna ngoma lingine tushaimba, tushakamilisha, lakini lenyewe ndo litafungua mwaka. Ili hapa ni funga mwaka.
Kabisa yani. Kweli. Na wewe unajua kitu kikubwa ambacho tuitaka ukizungumzia kwa siku ya leo ni kuhusiana na wewe kuandaa ngoma na Dingo. Labda hivi ni kitu gani ambacho kilikusababisha ikakupa confidence ya kuweza kuandaa na mtu kama yule? Maana unajua tunamuelewa ni mentally mtu ambaye ni mwongeaji sana pia. Hivi ulipata confidence gani ya kuweza kufanya naye kazi?
Unajua mimi confidence ambayo nimeipata, idea ambayo nilikuwa nayo ambayo nimeandika inaendana na yeye, kwa sababu ni mtu ambaye akipanda kwenye media anatoa ushauri na ukisikia maudhui yake yani inashauri.
Okay.
Kwa ngoma yenyewe ilikuwa kuhusiana na kushauri, nikaona hamna, huyu mtu ananifaa, na kwa sababu huyu mtu ana maneno ambayo ya kushawishi na kuongea vizuri, japokuwa tunamkalili kwa mentally, lakini kwa watu wengine ni mtu ambaye anaongea really, ndio.
Kabisa. Okay. Mentally
Na ndio maana nikaamua kumchukua nimweke pale kati.
kabisa. Tunapolizungumzia hilo ngoma, ni goma ambalo unahisi kabisa yani lina mechi na 2026 kwa jinsi itakavyoanza, maana vijana wetu tunawaelewa tena hawa pombe kwa wingi, sijui kuoa sana kwa tungependa kutambua sana kiundani idea inahusiana na nini zaidi sana.
Ndio. Unajua idea inashawishi sana wanawake, wanaume kuhusiana na masuala ya mapenzi yani. Yaani mtu ambaye anashauri. Kufuatana ukiangalia huu mwaka 2025 watu wengi walijinyonga, wengine walikunywa sumu, yani wengi walisumbuliwa sana na mapenzi. Unakuta mtu anaolewa lakini mambo yanayumba yumba. Kwa hiyo nikaona hii idea ili tuanze mwaka vizuri inabidi na idea ya kushauri watu mradi tuingie uwe vizuri kwa watu.
Tuanze na idea ya mwaka jana ili mwaka huu vizuri
Na ndio maana nikaamua kumweka pale kati ashaurie kama mshauri.
kabisa.
Amekaa kama mjumbe.
Kweli
Na kweli amefanya la maana.
kabisa,
Ametisha kabisa yani. Ukisikia ile ngoma, ngoma la maana.
limeua au si bana?
Limeua.
Swaga Boy toka atoke KOSB Music ni mtu ambaye amekuwa akija anakuja na kila style mpya. Maana tulitambua goma ambalo ulifanya wewe na Nyago, man, ilikuwa ni goma, ilikuwa ni kazi kubwa sana, na Au kupoa pia, yaani kazi zako zote ambazo wago unatoa zinakuwa zina fit. Hivi ni kitu gani ambacho ushai ukigundua kwa mashabiki zako wanakipenda sana?
Kweli unajua kuna kitu ambacho nimejifunza sana kwa mashabiki zangu. Mashabiki zangu wanapenda burudani. Burudani wanapenda kwa sababu wengi wameshasumbuliwa na mapenzi, mambo ya ushauri, wanaomba ukashaurie wazazi huko nini na nini. Wenyewe wanataka kwa sababu ya kurefresh mind, kurefresh akili nini, wanapenda burudani. Mimi nimejifunza vitu vingi sana kwa sababu mimi nimepiga kila aina ya mziki. Lakini kuna mziki ambao nimepiga washabiki wanasema hapo hapo tunaishi na wewe.
Tunaishi na wewe
Na nikaelewa kumbe hao akili zao wanataka kitu fulani.
fulani.
Kwa hiyo mimi sifanyi mziki kwa peke yangu, ndio maana papasa papasa napiga hii, napiga hii, napiga hii.
Kweli ndo usanii
Sitaki kupiga laza moja. Ukisikia leo nikiingia studio ujue usikalile eti nitapiga ule mwondoko ambao nimepiga jana. Nakuja na kitu kingine tofauti. Usishangae nikakuja na trap, labda hip hop, labda singeli, labda amapiano, labda slow. Usishangae, yani kila mwondoko naishi nao kwa sababu kuwapa ladha. Unajua mtu kila chakula muda wote huwa anaendelea kula ugali kwa uchungu, ugali kwa uchungu. Unajua inachosha, inachosha mzee.
inachosha kabisa, lazima uchanganye kidogo
Sometimes unapenda nini kuchanganya hata marage, hata nyama nini, kama hivyo.
nyama
Ndio hivyo yani, ndio maana
Okay, labda tuseme Swaga Boy kwa mwaka 2026 kwa spidi ambayo atakuja nayo, maana umesema kwamba goma la wewe na Dingo la kufungua mwaka. Hivi tukisema tuzo ambazo zinagawiwa kwa sasa hivi hapa, vipi utakuwa nominated kwa mwaka unaokuja kwa jinsi unavyoona hizi wako speed hapa mtu wangu?
hiyo ni halali.
Hiyo ni halali.
Ya, hiyo ni halali. Sijawahi kuchukua fomu wala nini, lakini nitachukua. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye nilikuwa nadharau vitu vingi sana. Nilikuwa nafanya tu kama kudokoza. Lakini sasa hivi, na ndio maana sasa hivi kauli mbiu yangu kwenye status nikiandika mwaka mpya na mambo. Kwa hiyo mimi mnakaa mnanikariri huu mwaka, mwaka 2025, mwaka 2026 na kwa vingine. Sio swaga tena. Ni swaga jina lakini swaga kiakili vingine.
Kitu gani ambacho huwa kinakukera kwa wasanii wapo kutoka Nyarugusu zaidi sana wanapofika katika mwishoni wa mwaka, ngoma ambazo wanaachia, event ambazo wanazifanya?
Shida wanabaki kukariri. Utakuta ngoma ambayo ameachia mwaka jana ndo ngoma hii tu, yani idea ni ile ile. Ile ile tena. Unakuta anaenda studio utafikiri labda ameleta kitu tofauti, lakini unakuta ni vile vile tu. Vile vile, yani mule mule tu anatembelea mule mule. Kwa hiyo ni watu ambao wafikirii huu mwaka nimefanya kitu gani? Sema tu mashabiki wameshakaa na kariri, basi huyu ni msanii wangu, msanii wangu. Lakini ukiangalia kiundani, mtu mwingine akisikia ngoma la jana la mwaka jana na mwaka huu unakuta mbona vitu vinafanana. Kwa hiyo ni watu ambao hawajiongeze kwa vitu kwa kubuni kama hivyo ya.
Kitu kama hicho. Eh bana, huyu hapa ni Swaga Boy na mimi hapa ni Tagi Kevo TZ Mr. Content. Behind the camera on the best shooter wanamuita Nice Boy. Au sio bana? Pembeni mkono wangu wa kulia nipo na Kani Boy. Au sio bana? Hao ndio madirector mnafanya nionekane kwenye muonekano wa Full HD kama hivyo. Bana, nirudi kwako Mr. Swaga. Au sio bana? Neno gani la mwisho kwa mashabiki zako na mashabiki wa Drama TV today? Maana upo shooting na lazima utoe attention ya kitu fulani.
Kweli ya mimi kama Swaga Boy Mnyamwezi, hakuna Mnyamwezi mwingine hapa chichini kama mimi.
Ni wewe tu mtu.
Mimi kama mimi, angalieni kwanza nilivyoachia.
Au sio?
Wengine japo wanajiproud ila hawajanifikia. Mimi mwenyewe ni Mnyamwezi najikubali. Na wanaojiproud kwenye mitandao ya kijamii wenyewe wananijua mimi ni nani. Wanajua mimi ndo baba lao. Bwana, kitu ambacho nitawaambia, nipo location nakuja kushoot ngoma yangu inaitwa Mautamu. Unajua Mautamu? Mautamu ngoma la kufunga mwaka.
Yenyewe mautamu kama hiyo.
Nataka watu wote ambao mtakaonisikia, ingia kwenye platform yangu Swaga Boy, mchezo mango, mchezo ngwewe. Yaani ukiandika tu Swaga Boy pale unanipata, utaona ngoma zangu na utaona ngoma la funga mwaka.
Kuja anajileta
Oya, ishi nalo kwenye mwaka mpya.
kabisa.
Namaliza.
Nakubali mtu wangu, au sio bana?
Kama hivyo.
Tukutane for the next time for the next content. Ciao.